Umoja Raila Odinga hii leo amesema kwamba maandamano yaliyoshuhudiwa hii leo ni mwanzo wa misururu ya mikutano atakaoongoza kupinga serikali ya William Ruto. Odinga amesema kwamba ukusanyaji wa sahihi utaendelea kote nchini katika jitihada za wafuasi wake kuwapokonya mamlaka waliomo serikalini kwa kukosa kusikia kilio cha Wakenya. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anaarifu zaidi.
Uwanja wa Kamukunji ndiko ngoma ya mrengo wa Azimio la Umoja ilianza. Maelfu ya wafuasi walikusanyika hapa kwa shughuli ya kuanza mchakato wa kukusanya sahihi, wakidai kuwa ni hatua ya kwanza kuwapokonya mamlaka waliomo serikalini kwa kuitumia vibaya.
Wamesema wataendelea kuteua yao wao wenyewe. Nne, vile vile wamezidi kuingia ndani ya vyama vyetu. Chama cha Jubilee wanataka kuchukua.
Kutoka Kamukunji, wafuasi hao walianza safari kuelekea katikati mwa jiji la Nairobi kupitia maeneo ya Gikomba, Majengo na Kariakoo, huku wakijikakamua kwa makabiliano na polisi na baadhi yao kuingia jiji la Nairobi. Hapa makabiliano na polisi yalitamba, ikawa hali ya mguu ni ponye, maafisa wa polisi wakitumia vitoza machozi. Magari ya viongozi wa Azimio yalionekana katika barabara ya Kenyatta Avenue katikati mwa jiji la Nairobi, huku wafuasi wa Azimio wakitembea jijini. Maandamano ya siku ya Sabasaba yalionekana kutekelezwa kwa kishindo, huku wafuasi wa Azimio la Umoja wakitekeleza azma yao ya kuingia katikati mwa jiji la Nairobi. Hata hivyo, walizuiliwa na maafisa wa polisi kufika katika bustani ya Central Park. Viongozi wa Azimio sasa wametangaza maandamano kuendelea tarehe 12 Julai, Jumatano ijayo.
We are going to have even more serious demonstrations across the country. We are going to have massive demonstrations across the country. And in Nairobi, those demonstrations are going to be preceded by a massive public rally at Kamukunji.
And I also want to announce that this war is a national war. 90% of Kenyans are behind us. I've received calls from Mount Kenya and they're asking us, when are you coming here? We want to announce that we are coming home to Mount Kenya.
Raila Odinga ametangaza kwamba misingi ya maandamano ni serikali ya Kenya Kwanza kupuuza gharama ya juu ya maisha, mazungumzo ya kubuni IEBC na kero kwa kuvuruga vyama vilivyoko ndani ya mrengo huo. Melita Oletenges, NTV.
Asante sana Melita Oletenges.